Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wote wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hutajuta. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani leo ni kuhusiana na kile kilichojiri kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo siku ya leo tena kumekuwa na furaha kubwa kwa mashabiki wa soka la Tanzania, ambapo timu mbili zimeweza kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2023-24 na kuungana na vilabu vikongwe hapa Afrika. Sasa ifuatayo ni orodha ya vilabu ambavyo vimeweza kufuzu mpaka sasa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nambari 1 ni Al Ahly, timu kutoka kule Misri. Nambari 2 ni Pyramids, timu kutoka kule Misri. Nambari 3 ni Jwaneng Galaxy kutoka Namibia. Nambari 4 ni TP Mazembe kutokea kule DRC ya Congo. Nambari 5 ni Petro de Luanda kutokea kule Angola. Nambari 6 ni Esperance de Tunis kutokea kule Tunisia. Nambari 7 ni Medeama kutokea kule Ghana. Nambari 8 ni Mamelodi Sundowns kutokea kule South Africa. Nambari 9 ni Yanga Sports Club kutokea Tanzania. Nambari 10 ni Etoile Saheli kutokea kule Tunisia. Nambari 11 ni Wydad Athletic Club kutokea kule Morocco. Nambari 12 ni Simba Sports Club kutokea Tanzania. E bwana, wewe kama mdau wa soka la Tanzania, taarifa ya vilabu viwili hivi vya Simba na Yanga kuweza kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wewe umeipokeaje? Shuka eneo la kutoa maoni na kisha toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante, bye bye.